Wasiokuwa Waislamu hususan wa Magharibi huwa wanatutizama sisi na kuutizama Uislamu kuwa unamnyima mwanamama uhuru wake. Kulazimishwa kuvaa hijabu ni kumnyima mwanamama na mwanamke uhuru wake. Kwa hivyo kinyume chake, kuvaa nusu uchi, kujiachia, kuachia mahasin, marembo ya mwili yakaonekana nje, huo ndio uhuru wa mwanamke. Kina mama wanaojilazimisha kuvaa stara, hijab ya kisheria, wakiwaambia kina mama wasiojistiri miili yao, maneno yao maarufu wanayosema, antunna kataami lmatruki ala qari'ati tariqi yahuttu alayhi dhubabu, niye kina mama msiojistiri, mfano wenu ni mfano wa chakula kilichotupwa jalalani, kilichotupwa barabarani. Kila aina ya nzi anatua katika chakula hicho, nzi mkubwa, mdogo, mwembamba, mnene, anatua katika chakula hicho. Nzi mweusi, wa bluu anatua katika chakula hicho. Kwa hivyo antunna kataami lmatruki ala qari'ati at-tariq, chakula kinachotupwa jalalani, njia panda na mfano wake, yahutu alaihi dhubabu, kila aina ya nzi anatua katika chakula kile. Kwa hivyo miili ya kina mama inapoacha kustiriwa, inapoachwa kufunikwa, kila aina ya jicho la wambali na wa karibu linatua katika mwili ule, linatizama katika viwiliwili vile. Kwa hiyo wasiojifunika hawana tofauti na chakula kilichotupwa jalalani. Falsafatul hijab, hikma ya kujistiri kina mama, hikma ya kuvaa hijabu ya kisheria kina mama. Tukasema kwamba hakuna mazungumzo wala shaka juu ya ulazima wa kuvaa hijabu. Wanazuoni wote wa Kiislamu wamekubaliana hijabu ni katika sheria na kanuni zisizokuwa na shaka ndani yake, katika kanuni al-qat'iyya zilizothibiti. Uislamu ukalazimisha kina mama wastiri mahasin, marembo yao, miili yao, ili kupunguza almuthirat, vile ambavyo vitawashawishi wanajamii wanaume muda wote wawe wanafikiria.